Mimi kama ulivyosema ni Joseph Roman Mlola, mwana wa huyo anayeitwa Roman Mlola na mama Simforosa Mashirima, na nimezaliwa katika kijiji cha Keni, tarafa ya Mashati, parokia ya Mashati, wilaya ya Rombo, jimbo Katoliki la Moshi.
Lola. Oh.
Na hapo ndipo ambako nimezaliwa katika familia ya wazazi hawa, nikiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto sita. Na hivi namshukuru Mungu, nilipata bahati ya kuzaliwa katika familia hii ya Kikristo, familia ambako tumelelewa maisha yale ya Kikristo tangu tukiwa wachanga, na hivi nikapata bahati pia ya kuzaliwa kwa wazazi hawa kimwili, lakini pia nikazaliwa kiroho siku tatu tu baada ya kuzaliwa kwangu. Na hivyo safari ya maisha ya Ukristo ikaanzia pale. Na hivyo huko tumelelewa katika familia hiyo pamoja na kaka zangu na dada, tukaenda katika shule, tukaenda katika maisha ya kujifunza katekisimu na mafundisho mbalimbali, na hatimaye tukapata sakramenti zile nyingine za muhimu za mwanzo, na baadaye mengine yakafuata, kuingia pia katika kusikia sauti ya Mungu polepole, na humo tukasikia hata kwenda kutumikia na kuhudumia altareni, na hivi tukaendelea kujifunza na kupata hamu zaidi ya kuweza kufuata wito huu mtakatifu, na hasa tukisikiliza sauti ya Mungu ambaye ndiye anayeita na ndiye anayetuma. Na hivyo safari yangu ya maisha na kujitambulisha kwangu kunaanzia hapo.
Hapo ambapo tunapoanzia, umesema katika familia ya watoto sita, wewe ni mtoto wa sita.
Naam.
Pengine tungeweza kufahamu hao wengine, pengine ni kina dada au ni kina kaka, au pengine wewe ni ndo kitinda mimba pekee wa kiume. Pengine tungependa kufahamu na hilo pia.
Familia ya Mzee Roman na Mama Simforosa ilibarikiwa kuwa na watoto watano wa kiume na mmoja wa kike.
Oh, tajiri mkubwa.
Na bahati mbaya au basi kwa mpango wa Mungu, kaka wawili wakubwa walishatangulia mbele ya haki, na dada yangu pia ambaye ndiyo wa pekee naye pia ameitwa mbele ya Mungu mwaka jana tu mwezi wa 7.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hivyo tumebaki watatu, mimi na kaka zangu wawili tunaofuatana, Cornelius, Sabinus na mimi, pamoja na familia nyingine za hao watoto waliobaki wa hao kaka zangu na dada yangu.
Oh. Pole sana kwa misiba yote hiyo, na Mungu aweke mahali pema peponi, amina.
Asante sana, asante sana. Amina.
Matamanio ambayo pengine umeyazungumzia pia hapo kwamba ulikuwa mara umeshika chetezo, umeshika mshumaa, tunafahamu zile purukushani za uministranti. Muda mwingine unaweza kusikia misa ya kiaskofu mkagombania kofia na fimbo.
Oh, sana kabisa.
Sasa pengine tunaweza tukaangalia hapo matamanio yako ya kuwa padri, ukiachana na kujitoa katika kanisa na kutumikia hapo awali, yalisukumwa na nini hasa ndani?
Ndiyo. Ndiyo. Tuseme mimi tangu nikiwa mdogo na kutokana na jinsi ambavyo tuliolelewa, tulikuwa tunajitahidi kwenda misa pale inapowezekana. Lakini baadaye nilipoanza kuingia kwa ajili ya kuwa ministranti kutumikia misa, tukajiunga na chama chetu cha Mtakatifu Alois Gonzaga, ambaye ndiye alikuwa kama mlezi wetu na msimamizi wetu, watumishi, watumikiaji.
Gonzaga.
Na humo nilikuwa navutwa sana pia nikiona jinsi ambavyo padre anaadhimisha misa, na hivi nikasema na mimi siku moja pengine nitafikia hapo. Kwa hiyo ilifika hata mahali wakati mwingine tunajitahidi, tunakaa watoto wengine tunatengeneza kama hostia hivi kutumia ndizi, kwa maeneo yetu na ndizi zipo. Kwa hiyo mnajifanya kwamba mnaadhimisha misa, mnakomunisha na wengine. Kwa hivyo hapo inajenga ile hamu ya tangu mwanzo. Na wakati mwingine wazazi pia wanaona. Kwa hivyo nao naona wanakupa ile kukupa namna ya kuambia endelea na hiki na kile.
Mwelekeo ndio.
Kwa hiyo unakuta ni kitu kizuri ambacho pia kinapata yale malezi. Kwa hivyo cha msingi kabisa ambacho tangu mwanzo napenda kushukuru hasa wazazi, kwa kweli hakuna hata mara moja ambako walipinga wakasema usiende katika maisha haya. Kuna wakati mwingine tunasikia hata vijana wetu wanaojiunga sasa wanaenda, lakini unakuta wanapata vikwazo hata kutoka kwa wazazi wenyewe, kutoka kwa ndugu, lakini kwangu hicho kitu sikukipata.
Kabisa.
Na hivyo waliona navyovutwa, na hivyo hata mama yangu, Mungu amweke mahali pema, alikuwa na nafasi kubwa sana pia katika wito wangu, kwa sababu nilipokuwa nataka niende nikatumikie misa asubuhi, nikasali misa kabla sijaenda shuleni, alikuwa na yeye anajitahidi sana kutuamsha na kutusindikiza na kwenda mpaka kanisani. Na hapo tulikuwa tunatembea mwendo wa kilomita 3 na point. Kwa hivyo na baridi ya kule ilivyokuwa kali, na wakati mwingine pia saa hatukuwa nazo. Na nakumbuka siku moja mama aliniamsha akasema, kumekucha, sababu ilionekana mwanga umeshatokea.
Imeshatokea, ndio.
Kwa hivyo tukaamka, tukajiandaa haraka haraka, tukaanza safari. Tumetembea tembea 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 tembea, na sehemu ya mwinuko kufika parokiani, sisi tunakaa upande wa chini kidogo.
Moshi. Ndio.
Tumefika mahali fulani hivi tunaona giza linaingia zaidi. Tukashangaa, hivi kweli masaa yalikuwa yamefika? Kwa sababu nakumbuka misa ilikuwa ni saa 12:30 siku za kazi, misa ya kwanza.
Ndio.
Na lazima niwahi hii ili nirudi nikaweze kwenda shuleni. Kwa hiyo tumeenda, giza likaingia, tukawa na hofu, lakini tukaendelea pole pole. Unajua kule tena na migomba na mamiti mengi, unasikia tu sauti za ndege, unasikia vimbwa vinapita pita huko, unaona hii hali ni ngumu.
Unapishana na unyevu wa kwenye majani na umande.
Ehe. Tukafika parokiani pale, tukakuta kila kitu ni giza, kila kitu kimezimwa, hakuna mahala kwenye mwanga.
Oh.
Kumbe ilikuwa ni usiku sana. Lakini kwa sababu kulionekana kama mwanga fulani, tukafikiri kumekucha. Basi tukajibanza mahali kwenye kaukuta na baridi ni kali, mpaka tukajasikia kengele ya kwanza inagongwa sasa ya saa 12. Na hapo tumeshakaa muda wa kutosha. Ndio baadaye hapo sasa masista wanaohusika na sakristia wamekuja kufungua, wanaandaa, na mimi tayari nikaingia sakristi kujiandaa. Sasa wakanishangaa pia, wewe tunafahamu unatoka kule mbali, umefika saa ngapi huko? Kaambia mimi nishakaa hapa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawahi, wenzangu ambao wanatokea karibu na kanisa wamekuja baadaye, wao wanafahamu hata kengele ikigongwa ni rahisi kufika. Kila wanasema pia karibu na Mungu na kanisa pia inaweza kawa mbali na Mungu. Lakini haikuwa hivyo. Ni sisi basi kutokana na hali halisi ya wakati ule, hatuna saa, tunaangalia mwanga umeanza unaondoka, kumbe ni usiku. Basi namna hiyo ikawa inaendelea, inavutia, na ukitumikia misa nikirudi shuleni naona mambo yanakwenda safi kabisa, napata ile unafurahi, yani kile ulichotamani umekipata.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tuliendelea hivyo hivyo, na bahati njema hiki pia kilipata msukumo zaidi wakati napata komunyo ya kwanza.
Ndio.
Nakumbuka alikuwa anatufundisha padri mmoja anaitwa Padre Erasmus Mcha. Akiwa anatufundisha mafundisho na kutuimbisha. Basi tukafika mahali akasema, sasa nataka hivi kwenye misa yenu ya kupata komunyo ya kwanza, na ninyi wenyewe kati yenu tupate watumishi watakaotumikia misa siku hiyo. Kwa hiyo safari hiyo ilianzia pia hapo, ndio akatufundisha namna ya kutumikia, namna ya kuhudumia pale altareni, tukafahamu vizuri.
Ao. Tumikia
Na hivi siku ya kwanza kabisa kuanza kutumikia misa ilikuwa ni siku hiyo ya kupata Ekaristi, ya komunyo ya kwanza.
ya kwanza.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 77. Kwa hiyo tukafurahi na tukaendelea hivyo hivyo, na tukawa ndio kuwahi ya Jumapili tunakwenda misa, tunarudi nyumbani, tunaanza tena kurudi kanisani kwa ajili ya baraka kuabudu, alafu tunarudi jioni. Kwa hiyo unakuta ile hamu ikawepo. Na kuna padri mwingine ambaye alikuwa parokiani pale pia siku za mwanzo, Padri Evaristi ile Ngawiliau, na yeye alikuwa amenimpress sana, alinivutia sana namna alivyokuwa anaadhimisha, namna ambavyo unamuona unafurahia padri. Na nakumbuka nilikuwa naenda na dada kwenye kuabudu. Sasa dada anipeleka, mimi ni mdogo, nikifika pale baada ya kuabudu tunapita pita pale, basi yeye alikuwa anakuja, nilikuwa nachukua rozari ya baba ndio naenda nayo katika kuabudu na kusali rozari. Akawa anaichukua, anaweza akatoa ule msalaba, akasema huu msalaba naondoka nao ni wa kwangu. Alafu anaondoka anaenda, nabaki tumekuwa sasa padri ameichukua unafanyaje? Lakini kumbe anaenda huko Anakuja na kazawadi, anakuletea biskuti, anakuletea pipi. Unajua watoto tunafurahi, unazidi kupata ile hamu ambayo ipo ndani mwako, unaona sasa na mimi naelekea.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja na kurudishia na ile msalaba vizuri, na kupatia na kazawadi hako, unaondoka, mnarudi nyumbani mmefurahi kabisa. Kwa hiyo tangu hapo na mpaka leo nashukuru Mungu wapo, na nilishawahi kuwaambia kwa kweli nina kitu cha pekee ambacho nilipata kutoka kwao. Hawa mapadi wawili, Padre Evaristi Ngabiliau, Padre Erasmus Mcha, bila kusahau na wengine pia ambao walikuwa wanatuvutia sana, hasa tukiona pia mafrateri. Nakumbuka nyakati hizo akina Padre Joseph Israeli walikuwa wanakuja likizo, naona amevaa kanzu na ule mshipi sashi nyeusi, wamekaa sehemu fulani pale pembeni parokiani.
Nyeusi. Inapendeza kuwaona.
Nitafika hapo lini? Kwa hiyo ilikuwa ni mvuto wa pekee. Kwa namshukuru Mungu, baada ya safari yote hiyo na kupata sakramenti nyingine, tulipokuwa tunamaliza darasa la saba katika shule ya msingi inaitwa Woka.
Na baba, tunashukuru kwa hapo mwanzo ambapo tumepasikia vizuri sana, kwanza toka kuzaliwa, familia, pole kwa changamoto ambazo zimetokea za misiba ndani ya familia, lakini matamanio yako ya kuwa padri yanadhihirisha dhahiri hata pale tulipo. Pengine tungependa kufahamu sasa, tokea ambavyo umeishi parokiani, maisha ya utumishi, umepata sakramenti za kanisa.
Ndio.
Sasa je, upande mwingine wa elimu ambao tunajua pia ni msingi katika familia na malezi ya wazazi, ilikuwaje wewe tangu huko unapata elimu ya msingi hata baadaye kufika elimu ya juu kwa majiundo ya upadre?
Ndio. Asante sana, nashukuru, ni la msingi hilo, na haya ambayo tumeyazungumzia zaidi hasa kwenye malezi ya kiroho yalikuwa yanakwenda sambamba na wakati huo nikiwa pia napata elimu ya shule ya msingi.
Ndio.
Na hivi mimi nilisoma katika shule moja iko pale kijijini kwetu inaitwa shule ya msingi Woka, na Woka imetokana na chemchemi moja ambayo ilikuwa nzuri sana, inatoa maji mazuri sana, inaitwa Woka chemchemoni. Kwa hiyo ile jina likatokea pale pia tukaitwa shule ya msingi Woka.
Woka.
Na hapo nilijiunga tangu mwaka 76, 76, 77 hapo tukamaliza mwaka 82, na hapo tukimalizia shule ya msingi tayari nilikuwa nimeshafanya maombi ya kujiunga na seminari ndogo, na hivi nikafanikiwa kujiunga na seminari ndogo ya shirika la Mitume wa Yesu, Apostles of Jesus, iliyoko kule Moshi Uru, inaitwa Uru Seminary.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nimesoma hapo miaka yote sita, kidato cha kwanza mpaka cha sita, na baada ya hapo nikawa bado nina ile hamu inazidi kuongezeka. Kwa hivyo nilikuwa bado sasa, unajua unapoingia hujui sana tofauti ya mashirika, tofauti ya jimbo.
Ndio.
Mimi nilichokuwa natafuta ni kuwa padre. Kwa hiyo kwamba kuna shirika la kimisionari la kijimbo, mimi niliona yote ni huduma na ni padre.
Sawa.
Kwa hivyo nilipojiunga huko nikaona niendelee pia kwa masomo ya falsafa. Kwa hivyo mwaka 89 tulipomaliza kidato cha sita, nikaomba kuendelea na masomo ya falsafa, na hivi shirika hili likatupeleka kusoma katika seminari yao kuu ya falsafa iliyoko Nairobi kule Kenya. Kwa hivyo nikajiunga nao 89 hiyo mpaka mwaka 91.
Ndio.
Nikahitimu masomo hayo ya falsafa. Na baada ya hapo unaona akili inazidi kukomaa na kufahamu vingi zaidi. Kwa hiyo nikaona baada ya tafakari, nikaona mimi nifikiri ningeweza kuishi katika maisha mengine ya shirika lingine na karama nyingine tofauti kidogo na ile ambayo ilikuwa ya mitume wa Yesu. Kwa hivyo nikaomba na wakaniruhusu, nikaomba kuingia katika shirika la kazi ya Roho Mtakatifu ambayo linapatikana kule Sanya Juu. Na hivi maombi yangu yalipokubaliwa, nikapokelewa baada ya falsafa mwaka 91, na hivi nikakaa pale kwa mwaka mzima wa malezi na kuweza kufahamu zaidi shirika na maisha yake na waanzilishi na karama. Kwa hiyo baada ya muda wa mwaka mmoja Basi nikafaulu na walezi wangu wakanipitisha pia kuendelea na masomo ya teolojia.
Ndio.
Na hivi nikaenda seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala jimboni Tabora, na pale nikasoma masomo yangu ya teolojia kwa miaka 4, na katikati yake pia kukawa na ule mwaka wa uchungaji na novitiate pamoja.
Ndio.
Na baada ya kumaliza hayo tukapata daraja takatifu ya ushemasi kule Moshi kwa mikono ya Mhashamu Baba Askofu wa wakati huo Amedeus Msarikie, tarehe ya 14 ya mwezi wa 12 mwaka 1996. Na baada ya hapo safari ya kuendelea na masomo Kipalapala ikaendelea kwa miezi 6 iliyobaki, na tulipohitimu basi Mwenyezi Mungu akaona bado anahitaji nimtumikie, na yeye ndiye ametuita tukafikia mpaka ushemasi, na maombi yetu tulipoomba ya kwenda kupata daraja takatifu ya upadre yakakubaliwa, na hivi kunako tarehe ya 12 ya mwezi wa 7 mwaka 1997 tukapewa daraja takatifu ya upadre pale jimboni Moshi kwa mikono ya Mhashamu Baba Askofu yule yule wa ushemasi Amedeus Msarikie, tukiwa na pacha wengine tuliojumuika kwa pamoja.